Shalom. Mimi nilikuwa na swali labda kwenye haya mambo ya kimila, maanake kwa kwetu hata kama usiposhiriki, labda kuna mila inafanyika, hata kama usiposhiriki wana tabia ya kuandika majina, yani watoto wote. Unakuta labda kwa ambao tumejitokeza tumeokoka, tunakuwa tunapingana na hiyo hali, lakini wanatuandika majina yetu wote. Je, tunaweza tunajiconnect pia kule kwa kuandikwa majina au inakuwa yani hapo ndo sielewi.
Katika swali alilouliza dada pale, na mimi nilikuwa nataka niulize, msiba waga unaisha ndani ya mwaka. Kwa mfano babangu alifariki mwaka jana, kwa hiyo msiba unaisha mwaka huu mwezi wa 9. Kwa hiyo sasa wanatakiwa kama watoto waende kule wakafanye matambiko, ifanyike ibada ya kimungu, alafu kesho yake ifanyike ibada ya kimila, majina pia yakabidhiwe kwa mababu. Sasa mimi nimekataa, lakini sijawaambia bado kama nimekataa. Sasa namuuliza baba hapa, kuna michango pia inatakiwa itoke kwa ajili ya kukamilisha hiyo shughuli. Je, sadaka yangu itaunganishwa kwenye hilo tukio?
Lazima ufahamu kwamba hata waandike jina langu bila ridhaa yangu, hakuna chochote kitakachotokea kwenye maisha yangu. Kwa kutoa hela kwa ajili ya kujenga kaburi sio vibaya, ila hela kuhusika kwenye matambiko ni ibada. Na mara nyingi wanaoshikilia kupitia mlango huu huwa wanaitwa mizimu. Madai yoyote ya nguvu za giza hayalipwi na sadaka. Madai yoyote ya nguvu ya giza tunayalipa kupitia damu ya Yesu.